Kuna mmoja tu Mheshimiwa mbunge alisimama kutoka mwanzo, Mheshimiwa Esther Maleko, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Tatizo la wakandarasi hawa kutokulipwa imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inapelekea mgogoro au inachonganisha serikali pamoja na wakandarasi. Je, hawaoni ni umuhimu sasa wa kufanya jambo hili kumalizika haraka kwa sababu wakandarasi wengi wa nchini wanafilisika kutokana na kutokulipwa madeni yao kwa wakati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kama tulivyojibu katika swala letu la msingi kwamba madeni yote ambayo yamehakikiwa basi yataenda kulipwa na yote yaliyochelewa na yaliyowahi, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutalipa deni hilo.
Asante, nashukuru. Tunaendelea kwenye swali linalofuata. Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa Geita mjini, aulize swali lake.
Na asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 67 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, unaendelea mwenyewe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Fedha imepokea na kuhakiki madeni ya watumishi wa Chuo Kikuu Huria Tanzania yenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 430 laki sita na elfu kumi na tatu mia nane na thelathini na moja. Taratibu za kushughulikia malipo ya madeni husika zinaendelea na yatalipwa katika hatua za utekelezaji wa mpango na bajeti ya mwaka 2024-2025. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kanyasu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba tufanye marekebisho. Ni hawajalipwa tangu 2012, sio 2020. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wadai wa madeni haya watumishi ambao tangu 2012 hawajalipwa, wengine wamestaafu, wengine wamefariki na wengine walishaacha kazi. Serikali kwa kutambua kwamba hawa ni watumishi wa umma, ukiacha kuwafanya wasiwe na morali wa kufanya kazi, haioni kwamba haiwatendei haki kwa miaka 14 kusubiri haki zao za msingi? Lakini swali langu la pili, uhakiki kwa mujibu wa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri umefanyika mpaka 2022. Leo ni 2024. Utaratibu ule ule wa malimbikizo unaendelea. Ni kwamba serikali haina mpango au haina utaratibu rasmi wa kuwalipa watumishi hawa? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kanyasu. Lakini kabla ya kujibu, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Kanyasu, siku zote anakuwa akifuatilia swala hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba maswali yake yote mawili nijibu kwa jibu moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu wa fedha 2024 nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba madeni hayo ya watumishi wetu hao watalipwa na bila kucheleweshwa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Muhata,
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi kuna zoezi lingine la uhakiki ambalo linafanywa na benki yetu ya NMB kwa wateja wao, zoezi ambalo limekuwa ghali na usumbufu mkubwa kwa wakulima wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, haoni kuna kila sababu ya benki hii ya NMB kuwafuata wakulima huko waliko badala ya zoezi ambalo sasa hivi wanafanya wakulima wanatoka vijijini kwenda katika matawi yetu na kusababisha usumbufu mkubwa kwa wananchi?
majibu. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mhata kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea ushauri wa Mheshimiwa mbunge na tunaenda kufanyia kazi.
Tunaendelea. Naona Mheshimiwa Bulaya umesimama, unauliza swali, manake ulishauliza swali la nyongeza moja. Sasa mtu mmoja maswali mawili kwa siku moja nadhani haitakuwa vizuri. Umeshauliza. Tunaendelea. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa maswali yako, majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Tunakwenda Wizara ya Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake. Kwa niaba yake, endelea Mheshimiwa Minza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata naomba sasa swali lake namba 66 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Hamad Hassan Chande.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya kulipa madeni ya wazabuni na wakandarasi yaliyohakikiwa na kukubaliwa na mkaguzi mkuu wa ndani ya serikali. Kwa mwaka 2023/24, jumla ya shilingi bilioni 600 zilitengwa kwa ajili ya kulipa madeni ya wazabuni, wakandarasi, watumishi na watoa huduma. Hadi Juni 2024, jumla ya shilingi bilioni 491.25 zilitolewa kwa ajili ya kulipa madeni ya wazabuni na wakandarasi. Aidha, serikali itaendelea kulipa madeni ya wazabuni na wakandarasi mara yanapohakikiwa ili kuendelea kukuza na kuchochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Minza Mjika.
Asante. Nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, wakandarasi wengi na wazabuni hufanya kazi hizi kwa kukopa pesa zao benki, lakini serikali haiwalipi kwa wakati na wengi wamefilisiwa mali zao, nyumba zimeuzwa, yameuzwa magari. Je, ni nini kauli ya serikali kuhusu wazabuni hao? Swali la pili, wazabuni wengi madeni yao yamekwisha kuhakikiwa, yana kama miezi 6 na kuendelea, lakini bado hawajalipwa. Na haya madeni tukumbuke ni ya muda mrefu, kuanzia miaka 2 mpaka 5. Je, ni nini kauli ya serikali juu ya wazabuni na wakandarasi hao? Kwa sababu serikali haitimizi, yani hailipi kwa wakati na wengi sasa wamekwisha kufilisiwa. Waziri, naomba uniambie ni nini kauli ya serikali juu ya wakandarasi hao?
Umeeleweka. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza
Samahani Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Waziri amesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa hii na nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri aliyoyatoa na nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia sana masuala ya wakandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili la wakandarasi si kwamba serikali imeacha kulipa ama serikali imekuwa hailipi. Kinachojitokeza ni kwamba kumekuwepo na malimbikizo ya madeni ya muda mrefu, na kama unavyosema, amesema mengine ni ya miaka 5, na mimi nikwambie tu sio miaka 5 tena. Tuipongeze sana serikali ya awamu ya 6 kwa sababu imejitahidi sana kuyalipa madeni haya. Mengine yalikuwa na zaidi ya miaka hata 7. Kuna madeni ambayo yamelipwa ya tangu mwaka 2013. Sasa hauwezi ukayapangia bajeti ya mwaka mmoja kwa sababu yataathiri shughuli zingine za serikali. Kinachotokea ni kwamba tumeendelea kuiongeza bajeti ya kulipa madeni hayo ya watoa huduma, wazabuni na wakandarasi, na utaweza kuona Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka juzi ilikuwa bilioni takriban 400, mwaka jana ilikuwa bilioni karibu 200, mwaka jana ikawa bilioni karibu 400, na mwaka huu ilishafika takriban bilioni 600. Lakini kwa sababu kulikuwepo na malimbikizo, hiyo ndiyo iliyosababisha hivyo. Na msisitizo wa serikali ambayo imetoka kabisa kwenye kauli ya Mheshimiwa Rais ni kuendelea kuongeza bajeti ya kulipa wazabuni hawa na wakandarasi na watoa huduma ili kutokuathiri shughuli za kiuchumi pamoja na mitaji yao ambayo ni jambo la msingi sana katika uchumi wetu. Kwa hiyo hilo limewekewa msisitizo, na bajeti inayofuata Mheshimiwa Mwenyekiti tutaendelea kuongeza ili kuweza kuhakikisha tunalipa sehemu kubwa na ikiwezekana tuyamalize yote.
Asante Mheshimiwa Bunge, nilikuwa na majina mengi sana hapa ya hili swali. Sasa majibu tuliyopata hapa nitaruhusu maswali machache tu. Mheshimiwa Cecilia Pareso.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Hivi ni kwa nini, na mtupe majibu ya uhakika kwamba kama kazi wakipewa wakandarasi wa nje kutoka nje ya nchi, wakicheleweshewa malipo wanalipwa na riba, lakini wakandarasi wa ndani wakicheleweshewa malipo hawapewi hizo riba? Nini kauli ya serikali katika jambo hili?
Mheshimiwa, naona Mheshimiwa Waziri amesimama tena. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna aina mbili za mikataba. Kuanzia mwanzo mikataba inapoingiwa, kuna mikataba ya ndani na kuna mikataba ya nje. Mikataba ya nje, wakandarasi wengi wa nje wanatumia international standards za mikataba.
Na wakandarasi wa ndani wanatumia mikataba ya ndani. Hata hivyo, ndani ya serikali mikataba ya sasa ambayo tunashawishi iliyo mingi yote hata ya nje ni kutokuwa na riba zinazohusiana na masuala ya kimikataba. Hivyo ndivyo mikataba tuliyoingia ya Wizara ya Kilimo ya masuala ya umwagiliaji kwa ajili ya kuepuka gharama zinazotokana na mismatch ya mapato na matumizi. Lakini hata hivyo nia ya serikali ni kuhakikisha tutengeneze malimbikizo hayo ili kuweza kuhakikisha kwamba shughuli za wakandarasi haziathiriwi na malipo yanayotoka serikalini.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri.